Ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu alipokuwa mahali fulani akisali, na alipomaliza, mmoja wa wafuasi wake alimwambia, "Bwana, utufundishe kusali kama Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake." Akawaambia, wakati mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Utupe mkate wetu wa kila siku, utusamehe dhambi zetu, kwa maana sisi pia tunawasamehe wote waliotukosea, na usitutie katika kishawishi. Akawaambia, ikiwa mmoja wenu ana rafiki anayemwendea kati ya usiku, akamwambia, rafiki, nikopeshe mikate mitatu, kwa maana nimefikiwa na rafiki yangu aliye safarini, nami sina kitu cha kumwandalia. Na yule akajibu kutoka ndani akisema, usinisumbue, mlango umekwisha fungwa na watoto wangu wapo kitandani pamoja nami, siwezi kuamka nikupe. Nawaambieni, ijapo haondoki ampe kwa sababu ni rafiki yake, mwisho ataondoka ampe mahitaji yake kwa sababu ya msisitizo wake. Nami nawaambieni, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni mlango na mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, atafutaye hupata, abishaye mlango hufunguliwa. Kwenu mwana akiomba samaki, je, baba gani atampa nyoka badala ya samaki? Au akiomba yai, je, atampa nge? Kama ninyi mlio wabaya mwajua kuwapa watoto wenu vipaji vyema, je, kiasi gani Baba aliye mbinguni atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee.